Nadhani wasanii wote wanaona paka mwenyewe Manara mwenye shughuli suti kashonoshewa na huyu. Haya, mna swali la kuuliza waandishi wa habari?
Tunalo labda.
Tajiri kaja mwenyewe huyu hapa. Na huyu anafanya kazi karibuni 300. Hata ukikosa kazi ya waandishi wa habari njoo. Ukae tu kazi yako kuweka nguo zikitoka kiwandani uweke kwenye henga, tunakulipa.
Kazi Dotto.
Tunakulipa.
Suti labda Dotto ametubania kidogo kututajia price ya suti yake ambayo umemvalisha leo. Huenda kuna mtazamaji anaangalia na tamani labda kuvaa kama
Milioni 3 nimekwambia, kwa nini niongee uongo mimi mtoto wa mjini? Milioni 3. Kwa nini nataka kumgombanisha tajiri yangu? Mimi sio kama watu fudenke.
Dotto, kwa nini usingeacha ajibu mwenyewe kabla?
Sawa. Najibu mwenyewe huyu tajiri aongei sana. Vipi bwana? Tajiri anaongea sana. Wewe angalia watoto wa mjini, huyu ndo kawavisha.
Kwa hiyo Dotto, wewe unayeongea wewe sio tajiri, maana unaongea sana.
Mimi ni influencer mhamasishaji. Sawa?
Mbona unaongea sana?
Ndio mhamasishaji influencer. Niko kuwasemea watu kama hawa wenye uwezo. Haya, ongea, una swali la kuongea? Wewe una uwezo.
Tunataka tujue labda idea hii ya suti hii ambayo amevaa Dotto ilitoka kwako Suti Bega mwenyewe designer au ni yeye mapendekezo yake mwenyewe Dotto labda?
Uzuri wa Dotto ni mtu ambaye msikivu, lakini pia ni mtu ambaye anajua nguo. Kwa hiyo mara nyingi huwa anakuambia bwana, nakuachia kazi nifanye nionekane. Kwa hiyo mimi kama Suti Bega na brand yetu imekuwa brand kubwa sana, ni jukumu letu kuhakikisha mteja wetu anapendeza.
Ndio.